Na hadithi yenyewe ni maudhui, imetungwa, sawa. Lakini wanawachuoni 11 wameipokea hadithi ya Mtume Muhammad, kana la yuharikuha inda tashahudihi, ilikuwa hatikisi tikisi kidole anapokuwa kwenye tahiyatu. Wanawachuoni 11, wachukue watu 11 alafu mchukue na mtu mmoja alioizusha hadithi ya Mtume Muhammad. Akili yako inakwambia unawafuata wapi? Hawa 11 ambao hadithi zao ni sahihi, huyu mmoja ambaye hadithi yake ni shadhia kaizusha hadithi ya Mtume Muhammad, eti watu wanachukua hadithi ya huyu mmoja ambaye hadithi yenyewe ni dhaifu tena maudhui, wanawaacha watu 11 waliopokea hadithi iliyo sahihi ya Mtume Muhammad, ambayo hadithi hiyo Mtume ilikuwa hatikisi kidole. Kwa hiyo mimi ninasema ni uhuni. Mkiwa kwenye swala, acheni kufanya uhuni kwenye swala. Kama sio uhuni, utuambie ni mafundisho ya nani? Sababu wewe si unajifanya mwana sunna, sunna ya mtume gani? Kwa hiyo tukiwa kwenye swala na watahadharisha, tuache uhuni wa kutikisa tikisa kidole. Hilo silo fundisho la Mtume Muhammad. Unatakiwa unyooshe kidole tu unapofika illa Allah, ndio mafundisho ya mtume hayo. Sasa unabisha, njoo kwamba unabisha, una hoja gani? Tuletee hadithi sahihi. Atuletee mtu hadithi sahihi inayotuelekeza tutikise tikise kidole. Hiyo hadithi sahihi haipo, hadithi sahihi haipo na haina, hamna kitabu kimeandika hadithi sahihi. Shekhe, hakuna hadithi sahihi. Nikisema hakuna, wewe unaelewa hakuna, ni dhaifu, maudhui. Hadithi zilizo sahihi ni hiyo hapo, na ziko zingine nyingi sana.